Usiku tuliwashe. हो तुमसे शुरू तुम पे फना ए सूफियाना ये दास्तां
Nataka maji ya kunywa.
Aliana mpenzi wangu, dada yako ndo amenifosi, lakini mi nilikuwa sitaki kabisa. Nimemwambia kwamba niache michezo utanikuta.
Ulikuwa unataka maji wewe, afu ndo ukaja akanivuta.
Hapana, mi kanilazimisha huyu, mi ndo maana nilikuwa sitaki kuingia humu ndani. Angalia sasa, dada yako ndo maana mi na huyu dada yako huyu ana mambo mabaya sana, kanifosi mpaka mi nimetaka kufanya kitendo kama hiki.
Nimeacha siku hizi mdogo wangu wa michezo nimeacha.
तुमसे चुरा जो दिल जरा संभल के डर दिखा वो ज़रा कोहरा तन गया दुनिया बुला के।
Najua kweli nimekukosea. Sio kwamba napenda kufanya hivi. Naomba nisamehe mdogo wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo rafiki yangu. Wewe ndo msiri wangu. Nashindwa kukutazama usoni. Nimekosa mimi. Sirudi tena mamangu, ndo kwa hivi. Sirudi tena. Naomba unisamehe mdogo wangu. Nimekosa mimi. Nakuahidi sirudi tena mimi. Na sio kwamba napenda kufanya hivi mdogo wangu. Nakuta tunakuwa hivi, mimi mwenyewe sielewi. Sipendi kuwa hivi mimi. Vani.
Vani! Vani! Wewe Janet wewe. Sasa ulikuwa unaongea nini hapa? Mungu wangu. Hata nikiliwahi aliponi.
Vani, kuita kote kule hujasikia?
Hamna, kawaida tu, niambie.
Safi, umetoka wapi?
Hebu achana kwanza nao maneno. Wewe kama vipi, endelea na shughuli nyingine. Unajua mama yupo hapa.
Ah, mama kwa kitu gani bwana? Ile dawa umetumia?
Wewe vipi? Mbona kama unalia?
Hapana, hata silii.
Kabisa unafuta machozi afu unaniambia ule kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote.
Wewe, silisha kwa sasa ya mtoto wangu, kwa nini hutaki kusikia? Mama, kila mama nakataza usikii. Wewe. Niachie nionyeshe. Nakwambia niachie. Niachie nakwambia, mbona unanishika niachie. Nakwambia niachie, niachie. Nakwambia niachie. Mwana usimwache na sitomwacha. Niache, wananichangia wewe, wananichangia. Mnanichangia. Mnanichangia nasema. Bali, sema mnanichangia wewe. Nataka kukubali mtoto wako wako alipokuwa tumboni, alipokuwa tumboni alikuwa kwako. Ameshatoka duniani sio kwako nasema. Nani nitakuonyesha wewe atakapokuona mama nitakupiga na mawe. Nitakuonyesha wewe nitakupiga na mawe. Nakwambia mimi sikubali, nakwambia sikubali. Haiwezekani unanichangia mimi.
Nimekuja nina shida. Kiukweli biashara zangu imekuwa ni changamoto sana. Naona wenzangu wanafanya tu biashara vizuri, ila kwa upande wangu mimi imekuwa ni shida.
Sawa, hilo limeisha. Hakuna mwanadamu yeyote aliyogusa katika kilinge hichi akakosa kufanikiwa. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe hesabu matatizo yako yameisha. Ngoja niangalie tiba zako na ukubwa wa tatizo lako. Ashalala.
Una tatizo kubwa sana, tena kubwa mno. Una mdudu mchafu aliotawala maisha yako na ametawala nyota yako. Wewe una jini mahaba, ndio amekuachia nuksi na vimbwanga kibao kila anapokutana na wewe usiku. Sasa inabidi huyo jini mahaba tumtoe, na tiba zake ni nzito, na pia huyo jini ni wa muda mrefu, na inavyoonekana unapata shida sana kwenye mahusiano, haukai kwenye mahusiano wewe, si ndio?
Ni kweli.
Umeona, huyo jini ni mchafu sana. Sasa basi, tiba zake zinapatikana na nishazijua. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwa jasiri na tayari. Tiba yake ya kwanza inatakiwa ifanyike usiku, usiku wa saa 7, muda ambao yeye anatumia kukuingilia wewe, na sisi tufanye tiba wakati huo ili kumzuia asije tena katika maisha yako. Na tiba ya kwanza inatakiwa ni kupake dawa kwa bibi.
Kwa bibi?
Sasa ananitangia, anapiga tu mimi nakwambia yule mama, nakwambia popote nitakapomuona, nakwambia popote nitakapomuona.
Basi dada. Dada, lakini wewe umezidi Janet, yule mama ni haki yake kupiga. Hata wewe mtoto yule, mtoto mdogo vile unatembea naye, kwa ni aibu.
Hata kama nimetembea na mwana ndo anipige, ndo anipige.
Sio hata kama nikwambie kitu, wewe kama ungezaliwa mwaka 87 yule ungemzaa. Ni haki yake yule kupiga.
Umesema ningemzaa lakini sijamzaa.
Hiyo miaka miwili.
Ariana. Luamile ataka kujiua kule na hataki msikiliza mtu yoyote zaidi ya kwako. Twende mara moja. Ala.
Yaani nikiwa na maana bibi yako na babu yangu wafanye collaboration katika kupaka dawa. Yaani dawa nampaka babu yangu, anaingia kwa bibi yako, wanafanya collaboration. Kipindi yeye anataka kukuingilia, sisi tunafanya vizuizi muda huo wa saa 7 usiku. Hawezi kurudi tena katika maisha yako. Yaani ikifanikiwa hiyo dawa, mambo yako yatakuwa yanaenda hivi. Wanaume watakuja wanamiminika, wateja kwenye biashara zako kama wote. Yaani kama umelipia tangazo vile Instagram wanapokuja wanamiminika.
Hapana, mimi hiyo kwangu itakuwa ni ngumu. Hapana, hapana. Hiyo siwezi. Hamna njia nyingine.
Sasa wewe unaonekana unataka kunipangia masharti. Yaani hutaki kwenda vile dawa zinavyotaka. Sawa, kwa sababu una shida na mimi nahitaji kukusaidia. Niko tayari kukusaidia mimi. Basi nikuogeshe dawa. Hiyo ya kukupaka tuachane nayo. Inabidi nikuogeshe dawa muda wa saa 7 usiku porini.
Saa 7 usiku tena.
Hiyo tiba mbadala sasa.
Ah, tafadhali. Mimi na hizi biashara zangu, hiyo usiku itakuwa kwangu changamoto. Naomba hata tufanye mchana.
Binti, tena kwenye tiba nataka tena ulete ratiba za kazi zako jamani. Wewe umeona wapi? Mimi mganga najitolea kukusaidia. Bado tena unaletea masharti. Haya basi sawa. Haya basi tutafanya saa 7 mchana. Kama saa 7 usiku itakuwa kipengele.
Sawa, hilo naliweza.
Masharti sasa. Unatakiwa uje na kanga moja. Yaani utakuja na nguo zako, tukifika wakati wa dawa unavua, unavaa kanga moja. Na hakikisha hiyo kanga inakuwa mpya, haijawahi kutumika. Sawa?
Sawa.
Kanga
Ndio.
yaani hadi mwanandani unatakiwa usivae. Umenielewa? Na nyororo vipi unazo?
Nyororo.
Ngapi umevaa?
Moja.
Ah, sasa hizo zinatakiwa ziwe 7, kwa unatakiwa ongeze 6. Sawa? Ziwe 7.
Sawa.
Zingatia muda, zingatia masharti. Sawa?
Sawa.
Haya. Jamani. Inaonekana toto halijatumika hata sana. Nitafaidi mie jamani, mie jamani wiwi. Bado mbichi kabisa, kilomita zijasoma hizi. Kama gari used from Japan. Ha, asharaba.
Anakuja mchumba wako bwana, usifanye hivyo.
Hapana ndugu yangu, wewe acha tu mimi
Usifanye hivyo, kaenda kuitwa bwana, usifanye hivyo.
Acha nijinyonge tu bwana wewe.
Unajiongea kwa nini bwana, usifanye hivyo?
Kukufumania mpenzi wako nafikiri kazi ndogo, unamwomba msamaha hataki kukuelewa.
Ah, usifanye hivyo bwana, kaenda kuitwa mchumba wako Lwamie.
Acha niufe.
Fungie mlango bwana.
Hamna, acha nife tu. Acha Mungu, mapenzi yanauma haya jamani.
Bwana wewe. Fungua mlango bwana wewe. Ala, nimekuja na shemera. Fungua mlango bwana.
Lwamie. Toka mie jana nimekuja.
Mpenzi wangu, kiukweli najua mimi nimekukosea pakubwa sana. Nilikuwa naomba unisamehe. Yule alikuwa ni shetani tu, mimi kalinipitia. Haikuwa dhamira yangu kabisa yani kufanya vile. Naomba unisamehe, sirudii tena. Nipo tayari kufa kwa ajili yako, na ndio maana umenikuta ndani nimejifungia mimi. Haikuwa kusudio langu, lakini ile maisha yangu bila wewe mimi siwezi kuishi kabisa. Na unalijua hilo. Yaani maisha yangu umeyabeba. Hebu naomba basi ujaribu kunielewa hata kidogo. Hisia zangu zimezama kwako mama. Siwezi.
Usijali. Nimeshakusamehe.
Kweli?
Ala, vigeregere kidogo.
Kuzunguka kote leo tumekutana. Umeingia kwenye 18. Hebu nipe simu yangu kwanza nikushikie. Nipe simu yangu nikushikie. Najitia mjanja sana uongo. Eh? Hauna hela mfukoni mwa? Eh? Hii mifuko ni hamna hela mwa? Eh? Afu mtoto mwenyewe kumbe mzuri, afu pisi ya kwenda tu yani. Hebu nigee namba yako basi.
Sasa simu ndio umechukua sana, namba nakupaje?
Hivi vitu vidogo tu, simu yako naweza nikakurudishia. Ila fanya hivyo, mwenyewe nimekuelewa. Unajua mwanangu mama mtu.
Mtu mweusi wewe. Naona upo kazini baba. Eh? Kuiba unaweza eti? Mwanaume umekosa aibu wewe. Kama chura kuruka bila kuvaa bukta. Yaani wewe ni mwanaume ukivaa suruali. Ukivua suruali wewe sio mwanaume.
Wewe mbona unapenda kuniingilia kwenye 18 zangu wewe?
18 hii 16. Aya haraka, mpe simu yake kabla sijajaza nzi sasa hivi. Mpe simu.
Hivi wewe unanichukuliaje?
Au nikuitie mwizi?
Tulia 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 basi. Wewe nini wewe?
Boya wewe. Ah, unasali eh? Nishukuru na mimi, unamshukuru Mungu na mimi unanishukuru.
Yaani nikipita 45 32 nitakuwa nimekosea. Wewe 54.
Sasa je, nisingepita huku simu ndio ilikuwa inaenda hivyo. Usio unapita huku mida hii. Umenisikia?
Sawa.
Unaleta ujinga.
Usimfanyie hivyo.
Sasa hapo dawa zinafanyaje kazi? Tulia ni kumwagie dawa, tulia ni kuweke dawa. Mbona hivyo binti? Nitakuacha uondoke na nuksi zako wewe.
Hapana.
Ah, tulia sasa. Ala. Ah, subiri hapo niangalie dawa zingine.
Sawa.
Asharara. Sasa mtoto mimi namfanyaje ili nimle huyu, mimi namfanyaje huyu?